Matumani yangu ni kwamba nyote mnaendelea kuwa waheri wa afya, wapenda watazamaji wetu popote pale ambako mnaendelea kutufuata kwa muda kama nao. Tuna wasalimu kwa majira mlionayo hapo mlipo, na tunayo matumaini ya kwamba mnaendelea kukurubia simu zenu ili kuendelea kufuata yale ambayo yanaendelea kujiri kupitia chaneli yako ya Ngùbù TV Media. Mtazamaji, tunakutangazia matangazo haya kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa ndani ya mkoa wa Kivu ya Kusini. Tunathamini kwa uwepo wako kwenye chaneli yetu hii ya Ngùbù TV Media, mpendwa mtazamaji, kwa vile ambavyo tunakuwa tunakuletea taarifa za habari na vipindi tofauti. Katika siku ya leo kwa muda huu, mpendwa mtazamaji, moja kwa moja kwenye matangazo yetu haya tunakuletea kipindi cha michezo, na ambako katika siku ya leo tutaweza kuzungumza mengi zaidi kuhusiana na michuano ya Tanganyika Cup ambayo inaendelea kupigwa kule ndani ya sekta ya Tanganyika. Vivyo hivyo utaweza kufahamu mambo mengi kutoka ndani ya sekta ya Tanganyika, haswa pale ambako habari nyingi ziliweza kutanda kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba wafadhili ambao wanaendelea kutoa misaada yao kwenye soka ya sekta ya Tanganyika na kwenye eneo nzima ya tarafa la Fizi walioko huko nje ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wa kuzozana, na hivyo tayari kila watu wamekuwa kivyao. Kwenye mahojiano yetu haya utaweza kufahamu ukweli ulivyo kwa sasa hivi. Vivyo hivyo utaweza kufahamu nini chanzo zaidi cha vurugu katika maeneo ya sekta ya Tanganyika kwenye upande wa soka au kwa upande wa uongozi wa sekta. Kuna hayo na mengine mengi utaweza kufahamu kwenye mahojiano yetu haya, mpendwa mtazamaji. Na wacha nikwambia kwamba mimi ni mchumbe wa mkulima na Fatuma, na hapa kuna mmoja kati ya wanaoendelea kuzaminia soka ya tarafa la Fizi na muji wa Baraka ambao tutaweza kuzungumza nao. Na kwanza wacha tumtafute mara tena kwenye laini ya simu hapa kama kawaida. Naam, naona hapa tayari tumekuwa naye kwenye laini ya simu. Ndugu jambo, labda ungeweza kujitambulisha, unaitwa nani na kwa sasa hivi unapatikana sehemu gani?
Jambo tena ndugu mtangazaji. Kwa majina anaitwa Sadiki Bertin. Mimi ni mkahaji ama ni mzaliwa wa kijiji cha Mkolwe, lakini pia niko mmoja wapo ya wadhamini wa timu ya Mirage, lakini pia mdhamini wa Tanganyika Cup ambayo inaendelea pale Tanganyika ama Kusefta.
Ndio, Bertin, ukiwa mmoja kati ya watu wanaochezesha michuano ya Tanganyika Cup ndani ya sekta ya Tanganyika tarafani Fizi, labda michuano hiyo kwa sasa hivi imekuwa kwenye hatua gani?
Ndiyo ndugu mtangazaji, swali nzuri sana na nimeshukuru sana kwa kuniuliza swali kama na hiyo. Ya ndiyo, Tanganyika Cup inaendelea hivi na hapa karibuni. Najua tangu siku ya jana Tanganyika Cup iliendelea, tuliingia mwatua ya 16e de finale ambayo unajua Tanganyika Cup ilikuwa na 34 equipe na mu 34 kulipita 16 na mwile 16 na 16e de finale ni match tu moja kupigwa na kutoka, ambao wataingia mu 8e baada ya hizi mechi. Hiyo ndo hatua tumeingia ndani kwa sasa, na naamini kwamba ligi iko vizuri kwa sababu jana nilisikia Mboko, kuna Mboko TPT ilishinda bao 4-1 kwa Iraq, lakini pia nilisikia TBC ilishinda bao 1 timu ya Onze Rapide pale Weba.
Ndio, labda inasemekana kwamba michuano hiyo ilikuwa imesimamishwa. Je, ni kweli na ilikuwa kwa nini zaidi sana?
Ndio tulikuwa tumesimamisha Tanganyika Cup kwa mazumuni ya vitu vitatu. Cha kwanza tuliona uwanja ambao tunachezea wa Mboko ambao ni uwanja tunategemea. Tulitaka tujaribu kukarabati tuweke angalau gazo hii ya kawaida ama naturel ambayo ingesaidia kwa siku jiandaa muligi ijayo ama championnat, ila Baada ya kamati kukaa chini, iliona kwamba tuendelee kwa sababu jua ni kali, hata tukipanda pelouse itaharibika tena haraka kwa sababu jua ni kali. Lakini pili ilikuwa ni kwa sababu tuliona kwamba tutafute muda huu tutume ndio Dar es Salaam aende atafute vifaa vya league ili vikuwe tayari, vifaa vya tournoi, na tayari tulituma Dar es Salaam na vitu viko njiani. Najua kwa leo vimefikia, ambaye alinunua amefikia Bujumbura kwa sasa. Najua kesho atakuwa hapo nyumbani na baadhi ya vifaa ambazo tulielewana na matimu vitakuwa vimefika, na hivyo hiyo ilikuwa sababu ya pili si kusimamisha mechi. Na cha tatu ilikuwa mgogoro ambao ulijua unaendelea kwenye kamati ya SEFTA. Kulikuwa mgogoro, na hiyo tukaona kwamba inaleta changamoto, huyo anatoa kalendari yake, huyo anafanya vyake, huyo anafanya vile. Tukaona kwamba kuna umuhimu kwanza kusimamisha ili tuweze kutatua kile kinachoendelea kati ya viongozi.
Bertin Sadiki, siku zilizopita uliweza kuhakikishia wanasoka wa eneo la tarafa la Fizi na muji ya Baraka ya kwamba kamwe hamuwezi kugawanyika nyinyi kama vile wafadhili wa soka katika eneo la tarafa la Fizi na muji wa Baraka. Sasa hivi kuna taarifa ya kwamba mmeweza kugawanyika. Kuna ukweli gani kutokana na habari hizi?
Kumbe ndugu mtangazaji, wewe ukwage na sahau eh? Ukwage na sahau kwamba kuna okay, sawa, ni swali nzuri, umeuliza swali nzuri tena muhimu sana, na nataka niweke wazi kwamba kwa nini kulikuwa kamtofaruku kidogo kati yetu. Ni kwa sababu haki niseme wazi, hakuna kitu kibaya kama vita vya uchumi, na hakuna kitu mbaya kama vile vita vya maslahi, conflict, tunasema conflit d'intérêt, eh? Ama conflit économique. Ile ilileta shida kwa sababu kama unavyojua SEFTA kwa siku zote tangu tuanze kujipanga kama SEFTA, malengo ya watoto wa Tanganyika ama wa SEFTA ni kutukua kabisa pamoja na EFI, kulingana na tuliona EFI kuna matatizo. Sasa EFI inajaribu na haitaweza kwa hili. EFI inajaribu kutumia baadhi ya watoto wa Tanganyika wengine ili kuweza kuvunja mipango ya Tanganyika. Ulisikia juzi hapa walisema kwamba ndugu Sadiki, ndugu MM, ndugu Demostre tunaharibu mpira wa Tanganyika, ambao sio kweli, ni uongo. Wanatujaribu kutumia na fursa watu wa EFI. EFI inajaribu kutumia fursa ya kutaka kusambaratisha ile tunachokipanga Tanganyika, lakini hiki hakitawezekana kwa sababu watu wa Tanganyika wana hamu ya kuwa na cercle yenye iko autonome ama tante yenye iko autonome. Hilo kabisa hatutarudia nyuma kwa hilo, na hatutarudia nyuma kabisa, na hilo ndio kwa chanzo. Yaani EFI inajaribu kuentustike baadhi ya wanakamati wa SEFTA, baadhi ya viongozi wa matimu ili waweze kugandamiza Tanganyika mwale wanayotaka, na ile haitawezekana. Na ndio maana uliona baadhi yetu kulikuwa mmoja alikuwa ameenda kule kwa sababu uhusiano. Unajua mimi naweza kuwa niko mimi ninapenda Tanganyika, sijali undugu kwanza, lakini baadhi yetu wanafuata undugu. Tunaelewa kuna labda kiongozi wetu wa EFI, samahani kwa kutaja jina, ama mwingine ni ndugu, ana uhusiano fulani na baadhi ya sponsor, anaambia sponsor stop ile, fanya vikwazo, fanya hivi, fanya hivi, pour que kuonekane kwamba kuna vikwazo. Lakini tunaamini kwamba watu wa Tanganyika tuko wote na hakuna mwenyewe ametoka, na hata kama alikuwa kuna mtu baadhi yetu wa sponsor ana ile nia ya kusema kwamba anaweza enda kwa EFI, lakini naamini na yeye na sisi mlengo wetu ni moja ya kutaka Tanganyika ikuwe uhuru yenye inajiandaa na kufanya kila kitu kama vile cercle yenye iko autonome yenye inajiweza kujiendesha wenyewe bila kuendeshwa na EFI, kwa sababu wewe mwenyewe umeona na mmeshuhudia makosa mengi EFI imefanya, umeona barua, wewe unaandika barua leo, unaandika kesho, na ile si vizuri.
Kwenye upande wa soka ya sekta ya Tanganyika kunashuhudiwa na hali ya mihuri miwili ama kashe, inasemekana hivyo. Labda upande wenu nyinyi kama wapenda soka ya huku nyumbani, mnaipokea namna gani hali hiyo?
Ya ndugu mtangazaji, ni kweli wanavyosema. Swali yako ni nzuri ya kusema kwamba kuna kashe mbili ambazo zinatumika Tanganyika. Hiyo ni kweli, na ndio maana nimesema kwamba EFI inajaribu kutumia mfumo wa kutaka kusambaratisha Tanganyika. Tulipewa cercle na cercle na kwako autonome, Tuseme hii watu wajue, labda wengine wajue. Cercle ya Tanganyika iko autonome financièrement, inajipanga, inafanya nini, na ndio maana mwa ile nusu iko ile financièrement tuko ni gérer peke yetu. Ndio maana tuko na ofisi, tunanunua baadhi ya vifaa ili kwa sababu tuko na autonomie kwa ile fasi. Sasa kenye EFI anajaribu kufanya, anataka kugandamiza Tanganyika. Sisi tulifungula, tulipewa cercle yetu na tuko na cachet yetu ya Tanganyika. EFI akaenda tengeneza cachet yake, akatumia ile cachet, baadhi ya watu wetu wa Tanganyika bawezi kuwa naitumia, balete vurugo kwa jua huu cachet, hii cachet tournoi simame. Cachet mbili zitumike, watu tutaleta confusion mu matimu, na kweli ilikuwa confusion totale. Huyu analeta cachet, huyu analeta cachet, tukubali cachet ya nani? Ikawa anapimana nguvu sisi kwa sisi. Mwatugombanisha ni nani? Ni EFI. Hatuna mtu mwingine tupiganisha Tanganyika, tufute na EFI. Na EFI anatumia baadhi ya watu. Lakini uliona hivyo, hata juzi uliona kuna mwenye alikuwa ancien executif wetu Bwana Kalaba Muhindo kama Ahindo. Ulimuona juzi anaandika barua peke yake tu ndiye anataka, anasema kwanza leo hakuna barua, hakuna refa atacheza mpira mpaka mimi nionekane au mpaka mimi nisinye. Unaona? Ni désordre ile yote ni kwa nini? EFI ilikuwa na mtustike aseme vile na afanye ile kitu na akabifanya. Sasa inaonyesha kwamba EFI ndio inaharibu mpira kule kwetu. Hatujawahi pigana timu kwa timu, hatujawahi shtakana timu kwa sisi kwa sisi, hatujawahi kugombana sisi kwa sisi. Mwanatugombanisha leo ni EFI. Na ndio maana unaona sisi watoto Tanganyika wote kwa ujumla tuko pamoja. Ijapo anajaribu kuintostike baadhi ya watu. Mwanatugombanisha kwa Tanganyika ni EFI. Kwa siku za nyuma tulikuwa tuko vizuri sisi kwa sisi, hatuna problem. Mais leo EFI anatuingilia kati, anataka vuruga watu, anatusikia ndugu, marafiki. Unaona hii ni kawaida, hauwezi kosa, ndugu ni ndugu, damu ni nzito kuliko maji. Hatukatali, lakini EFI ndo chanzo na agent causal wa problème zote zinaendelea Tanganyika. Ya kwa kuendeleza kuhusu swala ya cachet mbili kwa Tanganyika, hiyo ndio na kweli cachet ziko mbili na mpaka sasa zingali mbili, unaona kalendari yetu kutoka mbili na hadi sasa tunasubiria ligi parce que si bote ni ligi, lakini kama sisi Tanganyika tunavyoelewa, EFI inaandika barua ya kwanza, inaandikia ligi, inasema kwamba inataka wabadilishe muhuri wa Tanganyika. EFI ndio inaomba, sio si matimu, sio CFT iliomba. Iliomba ni EFI. EFI ndio inaomba league wabadilishe. Basi tulikana kimya, si matimu atakwenda kufuatilia ile. Kwa nini wabadilishe? Kwa sababu gani? Unaona? Lakini bahati nzuri na mpaka sasa hatujaona jibu. Tulikuwa tusubiria kwa makini watu wa Tanganyika kuona kama league ndio itajibu ile barua namna gani. Kwa sababu kama ligi ikijua ikisema ndio mubadilishe, tukisema kumbe EFI na league bani baratiza mpira moja. Lakini bahati nzuri mpaka sasa hatujapata barua ya league inasema kwamba no, tulikubali ile cachet ibadilishwe. Na ndio maana mpaka sasa na leo timu za Tanganyika zitatumia muhuri ule wa zamani ambao tuko nao na muhuri wa EFI ule ambao wanatumia EFI kwetu hatuweza na haitatumika kwetu kwa sababu tunasubiria barua ya ligi itemwaiko ije, tunakubali ile barua ile cachet ya EFI iendelee kutumika kule Tanganyika, ndio tusikie kwa juu tuna sisi tunaangalia hivi ligi itasema nini, kwa sababu hatukuomba cachet ibadilishwe na hakuna kosa ya cachet yetu. Make EFI tuko na kosa yenye sisi hatuoni, EFI iko naiona. Hiyo ndio maana nataka nikwambie vile, na ila hatutakubaliana nayo sisi kama timu za Tanganyika.
Uongozi wa soka ndani ya sekta ya Tanganyika umetoa kibarua cha kukataza refari yoyote kuto kucheza mechi yoyote ile wakati ya kuweza kuteuliwa na kitengo husika au kuwa désigné na uongozi wa Sefta. Hii mmeipokea namna gani upande wenu?
Ya kuhusu swala ya ndugu Ahindo Karaba ambaye ameandika barua ya kusema kwamba hakuna refa atachezesha mpira ni maajabu. Unajua referees ni department nyingine, na sio yeye angeandika, mwenye angeandika barua kama ile angekuwa mtu wa code. Unaona hata administration tunajua vizuri, hata kama tuko pale, ila tunafanya kazi mu sport. Mie niko parmi ya batu yako mieux placé mo affaire sportif hapa Tanzania na hata fasi zingine niko mieux placé, so najua secrétaire anaandika vile executif, mais code hakuna decision, hakuna nini. Tukaona hiyo ni yani nilishindwa tu kuvielewa, nilishindwa kuvielewa kwamba tuko naenda wapi, mais tulielewa ni institution ya IFI. Mais tulishukuru sana decision ya league kuona balifanya remaniement, muna batu alifanya remaniement, pia secrétaire exécutif alikuwa ndani parce que alikuwa na pia alikuwa semeur de trouble wa secteur Tanganyika, alikuwa parmi ya batu walikuwa tumiwa na EFI kuharibu Tanganyika, kile kinachoendelea kwetu.
Siku zilizopita klabu ya Mirage Chimya Aya ilicheza mechi ya kirafiki dhidi ya Delta Star kutoka Burundi. Labda upande wako, kiwango cha klabu ya FC Mirage Kilikuridhisha kwa kiwango ambacho ulikuwa unatarajia kukiona kwenye mechi hiyo au namna gani?
Ya. Swali nzuri. Ndio, acha niseme kitu kimoja, kama nilivyokuambia kwenye hatua ya interview yetu ya kwanza kuhusu mechi ya sisi na timu ya kutoka huko Burundi, nilisema wazi kwamba timu yetu ya Mirage inazamiria kabisa kuwa na ushindi kwenye hiyo mechi, na sisi kama sisi tulijipanga kama timu kuhakikisha ndoto ya watoto wa Fizi, ndoto ya watoto wa Sud Kivu, ndoto ya Kongo ya kupata ushindi imepatikana. Na mwenyewe ulikuwa kwenye uwanja, uliona kile Mirage ilifanya, ushindi ulikuwa mzuri, bao mbili zenye kabisa ziko msahihi. Na hili linaonyesha kwamba timu ya Mirage inajipanga vizuri, inaendelea vizuri, na kwa sababu ukiangalia mpira wa timu ya wale wa jamaa Black na wa Academy Star, en tout cas iko bien, en tout cas ile bako bien déterminé, ndio uliona mpira wao uko mzuri, ni timu yenye iko bien en tout cas organisée, na tulijifunza mambo mengi kwa ile timu, na mpaka sasa kocha na kamati tunaendelea kujipanga kuangalia gisi gani timu yetu inaweza. Samahani, ndugu mtangazaji, naona network ilikuwa imesumbua kidogo, ndio maana nimekatisha swali yangu la jibu langu la timu ya Mirage na timu ya Academy Star ya Burundi. Ni kweli Mirage ilionyesha kiwango kizuri, ijapokuwa kuna matilafutilafu kidogo, lakini pia baada ya mechi nilikuwa contacte inbox na watu wengi kukosoa makosa yenye waliona kwa timu ya Mirage, kukosoa mapungufu waliona kwenye timu ya Mirage. Lakini pia mimi nilifuata mechi mwanzo mwisho live. Nishukuru sana ndugu mtangazaji kwa kazi ulifanya, kwa jinsi tuliona. Mimi mwenyewe nilikuwa na watu presque 34 personnes Wakongomani na wenyeji wa Marekani walikuwa wakifuata, ni watumia waangalie mechi inaendelea kwetu, na wakaangalia mechi na tulikomate mengi, na siwezi kusema on the public, mais ilionyesha kwamba Mirage inaendelea vizuri na inabidi kuandaliwa vizuri zaidi. Na mpaka sasa tulikala chini, wakaona kwamba kuna baadhi ya recommend kuna umuhimu wa kocha kuwa kupata mafunzo za ziada, na mpaka sasa tuna mpango wa kupeleka kocha wetu kwa mafunzo tuweze kuhakikisha tunaingia mu Ligue du Congo. Ameshakuwa na notion nyingine ya mafunzo ya kutosha, ili aweze kukabiliana na timu kubwa kubwa ambazo zina mifumo mingi, kwa sababu tuliona timu ya Burundi ilitupa funzo moja kubwa ambaye sisi tulijifunza. Tuliona wenzetu kisa jipanga, gisi kocha anavyoongea na gisi timu iko na discipline, na hili ilionyesha kwamba kuna umuhimu wa timu ya Mirage kuzidi kupanga kikosi vizuri. Ukiangalia vizuri machi ya pili tulijaribu kupotea uwanjani katikati ya uwanja. Tulicheza nyuma sana, defense yetu ama defenseur walifanya kazi ya ziada ili kuweza kuhakikisha tumetoka star kipindi cha pili kwa mechi ya Dimanche, na ile ilionyesha kwamba kuna mapungufu baadhi ya coach ya timu ilibidi kusahihisha median, na bado tungana nafasi nzuri ya kusajili, tunazidi kusajili na hadi sasa tulikala tena chini tuhakikishe tumepata wachezaji wanne wa kuongezea kikosi ambacho tuko nacho. Na hivyo ni nzuri. Kile kitu kingine tulifurahia sana, tulipata faida moja kubwa, mchezaji kutoka Tanganyika Cup, chipukizi mwalitoka Tanganyika Cup, alikuwa anacheza namba 4 kwa timu ya Mirage, ni chipukizi, alicheza mechi zote mbili, samedi dimanche, panga pangua, yeye ndo alikuwa namba 4, na ile ilikuwa kitu kizuri sana ambacho kilisaidia timu ya Mirage na kuona kwamba hata Tanganyika Cup pia inasaidia kuleta vipaji vya vijana wetu kwa haraka na kuviona, na uliona vizuri jinsi alicheza yule kijana. Asante.
Bertin Sadiki, wewe pamoja na kikosi chako huko mliko mnaendelea kuonesha upendo wenu kwa wanasoka wa tarafa la Fizi na muji wa Baraka kwa kufanya miradi hao kuonesha kazi kadhaa kutokana na maendeleo ya soka katika eneo hili, lakini muji wa Baraka ni kama vile kabisa ameweza kuweka kwenye migongo yenu na kuweza kusahau. Hii inatokana na nini? Labda hamjua chochote kile ambacho umeweza kuandalia kwa wanasoka wa eneo la muji wa Baraka na wao pia kutoka kwenu.
Asante sana ndugu mtangazaji, nimeshukuru tena sana kwa swali hili moja la mwisho. Ni mara mingi sana kama kwa kila interview ukiniuliza unagonga msumari, kwa nini hamuja kuja Baraka, kwa nini hamuja saidia Baraka, kwa nini mbona wanaishia tu Tanganyika, mbona wanaishia tu Tanganyika? Kweli kabisa hiyo umeona, lakini pia tunaenda na malengo, objective zetu.
Hatuwezi kuja Baraka mara moja na akuwa objectif za Baraka zetu haziendana Baraka, lakini wakati vurugu zikiisha ni Baraka, tutafikiria pia Baraka. Lakini nikumbushe kitu kimoja, kuna ile tournoi inaitwa ya maavenue ya de quartier, kama tournoi ya maquartier. Hayazima mchezaji wa Mwemezi kutoka quartier Mwemezi, kama Mwemezi ama Ibaze, hawezi ende cheza nani Matata wa Matata, hawezi kucheza kumalala. Particulier mie mwenyewe niliona kwamba ni même objectif, yani nao hawazime na ile tournoi itapandisha vipaji vingi vya vijana wa maavenue ama maquartier. En tout cas en particulier hiyo swala kwa wenzangu tushiongelea, lakini itachukua muda kwao kubaliana kufanya hiyo tournoi mwaka huu wao kwa timu za Baraka, lakini mie mwenyewe wa personnel najua nita support ile tournoi ya maavenue ianze nayo ichezeke, ijapo hiyo muda unabaki kidogo wa nani wa kuingia mu championnat, ila nitaomba angalau nikane comité ya jeunesse ya Baraka tuweze kukaa chini, tutacibler cadeau ya ile tournoi d'avenue ifanyike avant championnat. Hiyo nimekubali kabisa, mimi mwenyewe binafsi nitasupport ile tournoi ya maavenue parce que ni comme même objectif ya tournoi Tanganyika. So kama kuna timu iko na nia ya kuingia mu hiyo tournoi, tuwezi kosa kuisupport. So nitasupport kibinafsi hiyo tournoi ili iweze kuendelea. Na kwa nataka nitafutie labda ule kiongozi wa mwanasemia hizo mechi za maavenue, ni kuwe naye en contact, tudawe pamoja tuweze kuangalia jinsi ya kusaidia. Nitasaidia kwa njia moja na nyingine, alafu tutaikala chini tuangalie nini cha kufanya na muanze tournoi ya maavenue yenye iko presque même objectif ya kukuza vipaji ya watoto wazawa wa kijiji. Ni sasa na avenue tu vile vile. Ukisema wajoueur wa mwingine wala wanaishi pale, akuwe joueur professionnel même locaux, mais banaishi village moya, ni sasa tuna avenue. So mi en particulier nitaappuyer hiyo tournoi ya avenue ya Baraka en particulier, na si buta sponsor tutakuya kusapoti labda wakati mwingine wote kwa ujumla, lakini kwa wakati huu mimi mwenyewe nitasaidia kusapoti avenue, tournoi d'avenue ama de quartier yenye itaendelea Baraka hapa karibuni, na mkianza mnijulishe, tufanye budget kila nini inahitajika ili tuweze kusaidiana kwa njia moja wala nyingine. Asante.
Na labda kwa mwisho mwisho, wanasoka wa tarafa la Fizi na muji wa Baraka waendelee kutegemea nini kutoka kwenu huko mliko, kama vile kundi ambalo linapenda maendeleo ya soka ya eneo ya tarafa la Fizi na muji wa Baraka? Kwa kumalizia malizia, Bertin Sadiki.
Ya ndugu mtangazaji, ndio kuhusu matarajio watu watoto wote wa Tanganyika ama wa Fizi wote en général watarajio mazuri, kwa sababu leo kama sisi timu za Tanganyika tuna mazuri mengi tunaandaa na ni mengi tu, na niambie watazamaji ama wasikilizaji wetu kwamba tushirikiane. Mpira sio vita, sio kupigana, mpira ni upendo. C'est l'amour. Ile Polygone 32 Polygone nasema ni amour, na ingekuwa vizuri tu créer amour et solidarité pour que tuweze kupata amani ya kudumu na solution durable ya mzozo ndani ya Tanganyika. Na wasema kwa cercle zote, najua solution durable ya Tanganyika ni moja tu, ni moja tu, kusie kuwa na cercle ama entente nyiko indépendant. Bila vile hatutakuwa na amani parce que EFI iko na intoxiquer batu, ni kama vile États-Unis iko naingiza batu Mkongo pour que kufanya vurugo, ni kama vile wanafanya vurugu Mkongo ili nchi ionekane haina amani. Nchi inatafuta amani ya kudumu, ila ndani nchi kubwa kubwa zinajaribu kuharibu ile amani iliyoko, na ndio maana tunasema kwamba tushirikiane, tuhakikishe tunajaribu kuzuia ile kitu endelea pale Tanganyika. Na adui, niseme hicho kwa ujumla, adui wa Fizi, adui wa Kongo, adui wa Tanganyika ni mtoto wa Tanganyika, ni mtoto wa Fizi, ni mtoto wa Kongo, ni mtoto wa territoire yote ya Fizi ama ya Sud Kivu, wa province ya Sud Kivu. Yani adui wetu ni sisi wenyewe watu wa Tanganyika, parce que ukiangalia EFI yote ni Tanganyika. Mais ce même gens ni hapa baba batu wenyewe wanasimamia nani EFI ndo banatia tena problème kwetu, wanacauser problème, ndo baaja causal ba problème. So nitaomba yeyote mwenye karibu na watu wa EFI ajaribu kuwashauria kwa kusema no, Tanganyika wanataka maendeleo, hatuko pale kuleta kupigana, kutukanana inbox nini, mais tunaleta ni kuleta amani ya kutaka maendeleo ya vijana Wetu. Na baada ya tournoi Tanganyika tuko na tournoi scolaire itaanza hapa karibuni, na kama jinsi nilivyosema tutakuwa na tournoi scolaire yenye itaanza mois de novembre na kuendelea, parce que tunasema masomo ifunguliwe na endelee ma novembre pale tuanze tournoi scolaire nayo. So hii yote ni kuleta maendeleo, hatuna problème na EFI. EFI ndio ina créer problème na matimu ya Tanganyika, ama ina créer na tusikie watu tuseme vile pour que tuonekane tuko na problème kwetu, na ila iko bien. Naomba tafadhali tuweze kushauriana inbox kwenye vijiwe kwamba tuseme mpira ni maendeleo, sio vita. Hatuwezi pigana sisi kwa sisi, haiko vizuri. Asante.
Ndio mtazamaji na msikilizaji, nafikiri kwamba umemsikiliza Bertin Sadiki ikiwa ni mmoja kati ya watu ambao wanapigania maendeleo ya soka ya tarafa la Fizi na muji wa Baraka. Mtazamaji, tunakusamini sana kwa kutufuata mwanzo hadi tamati kwa muda wote huu kwenye kipindi chetu. Tunakusii mara tena, usikosi kucomment, kulike na kushare kwa wengine. Mimi ni Mchumbe wa Mkulima na Fatuma, kama mtangazaji wako tulikuwa naye moja kwa moja Bertin Sadiki, mwana wa Mkolwe, wengi wanamuita hivyo, kutoka nje ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sina la ziada, tunasema kwa heri, na hii ni Ngobo TV Media.